Nimekutana na Mama Kanumba hapa kwenye Faraja ya Tasnia. Mama, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Na kuona unazidi kunawili.
Kweli nina Yesu.
Yeah, una Yesu ndani yako na kuona unanawiri. Leo tuna Faraja ya Tasnia na vijana wako actually wawili wote ni mmoja kati ya watu ambao tunawaenzi pia mazuri ambao wameyafanya. Wakati unapokea hili swala kwamba tunaenda kuwaenzi wote waliopita kwenye tasnia, nini ambacho kilipita kichwani kwako?
Nashindwa kueleza, ila uwepo wao. Unajua kwangu mimi hili jambo naliona kama nilikuwa nao jana. Sasa hili jambo walivyoliweka nililipokea kwa furaha kwanza na kujivuna kwamba Tanzania sisi ni wazalendo. Kwa kuweza kufanya jambo kama hili la kukumbuka waliotangulia mbele za haki. Kimwili hatuko nao, lakini kiroho tuko nao.
Kiroho tuko nao. Amen.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana, nimeshukuru sana waloweza kuandaa hili jambo mpaka likafikia hapa. Nashukuru sana, nashukuru serikali yangu kwa kutoa kibali. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja.
Ulikuwa unatamani siku moja kitu kama hichi ufanye kwa ajili ya watoto wako, au wamekuja na idea ambayo wewe pia umeifurahia ukuwahi kuiwaza before?
Ni kweli wamekuja na idea ambayo na mimi nimeifurahia.
Ila ukuwahi kuiwaza before.
Mimi huwa nawaza kwa mfano kama nafanyaga Kanumba Day, nachanganya na Yaseti, tunafanya kwa pamoja, lakini sio kubwa kama hii. Tunaenda makaburini, tunafanya maombi, basi kila mtu anasambaa, lakini hii imekuwa kubwa sana. Na nawaomba isiishie mwaka huu, iwe mwendelezo.
Sawa sawa.
Ni jambo jema sana sana sana.
Sasa na tunazungumzia wote waliopita kwenye tasnia. Mara ya kwanza ilikuwa inakusumbua wewe watu kumwenzi Kanumba, ile ilikuwa inakupa majonzi zaidi?
Ile mwanangu ni kawaida. Yaani Kanumba ni mwanangu na ataendelea kuwa mwanangu. Na kila ninapotaja jina la Kanumba mimi naumia sana. Nakumbuka tangu nikiwa na mimba ya siku moja mpaka Mungu alipomchukua. Yote hayo nayakumbuka. Kwa hiyo sijui nikuelezeje.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo kila pale linapotajwa jina la Kanumba yote hayo nayakumbuka.
Sasa tumezungumza na Daimelda wa Global TV na akatuhadithia kwamba siku moja amewahi kuja mpaka nyumbani kwako ambako ulikuwa unaishi na Kanumba Tandika. Lakini kitu ambacho Kanumba alikuwa hapendi ni wewe kuonekana kwenye mavideo, sijui magazeti. Unahisi mwanao atakuwa na furaha sasa hivi unachokifanya hiki?
Ya atakuwa na furaha manake tunaendelea kuenzi, japo yeye hayupo, lakini uwepo wako tunauthamini. Hayupo lakini kama yupo.
Sasa.
Kwa hiyo alipo anafurahi sana.
Sasa. Na before hajafariki mliwahi kuzungumza kwamba na wewe unatamani siku moja uwe mwigizaji, labda unatamani kumsupport kwenye vitu vyake?
Mimi nilikuwa namsupport sana. Mimi nimeigiza sana shuleni Tabora. Nimeigiza sana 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 na nimewahi kupata tunzo. Kwa hiyo Kanumba alirithi kutoka kwangu. Na hata pale alipokuwa akiigiza kwenye TV, ukianza kuonyeshwa anakuja kukaa na mimi, naanza kumkosoa hapa hivi pale hivi pale hivi.
Wewe ndio ulikuwa mwalimu wake?
Mimi ndio nilikuwa mwalimu wake nyumbani.
Sawa sawa. So ubora wake pia umetoka kwako.
Sawa. Japo alienda kwenye makundi Kaole wapi, lakini nyumbani nilikuwa na
Unamuelekeza. Mama, kipindi ambacho unakuja ofisini kufanya interview na mimi, tulizungumza kuhusiana na kuirudisha kampuni yako. Umefanikiwa hilo?
kidogo, lakini nitafanikiwa manake nimepata watu wa kunisupport. Si unajua mimi ni mzee, ile inuka nenda la sasa nimepata watu watakaosimama wao, vijana.
Vijana.
Kwa hiyo inarudi na tutaizindua rasmi.
Sawa sawa. Hivi kipindi hicho ambacho Kanumba alikuwa atamani wewe uonekane kwenye mavideo, magazeti, alikuwa anaogopa nini hasa?
Unajua kila mtu ana huruka yake. Kanumba alikuwa msiri, hata Kanumba kujua girlfriend wake ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo alikuwa msiri, alafu unajua alikuwa ananipenda kiasi kwamba anasema, mama umetulea kama single mother. Sio kama umetulea wewe single mother. Sasa mama, mimi sitaki upate tabu wakuulize maswali mwisho wakukwaze. Bora hayo mambo ni yakabili mimi mwenyewe.
Sasa hivi unawezaje sasa?
Hayo nitamtegemea nani? Mimi mwenyewe mwigizaji.
Ya kweli. Chochote ambacho ungependa watu wafahamu kutoka kwako?
Mimi naomba wafahamu kwamba nimefurahi sana siku ya leo.
Hii kuwakumbuka wote wanatasnia walotangulia mbele za haki, kwangu ni faraja, kwangu ni furaha kubwa mno. Nawapongeza wote walioandaa hili tamasha, naipongeza serikali yangu, na sifa na utukufu mwendee Baba Mungu aliye juu. Jambo limefana.
Neno moja kwa faraja ya tasnia.
Faraja ya tasnia, mi napenda huu umoja wao, naupenda sana. Na huyu Steve Nyerere, Mungu ambariki sana, aendelee kuwa na maono, aendelee kuwa na ubunifu, aendelee, maanake yeye pamoja na kampuni, yani kampani yake, wanakamati wa wenzie ndo wameweza kuwezesha hili jambo mpaka likafikia hapa. Kwa hiyo nawapa maua yao na nawashukuru wana michezo, tumeitika. Nafikiri unatuona hapa
Waigizaji, yeah. Watu wote wa tasnia.
Wote na wa miziki sijui nini, wote tuko hapa.
Mama, asante, nikushukuru.
Asante.